Saseni, welcome to our channel. So guys, nataka tu niwapee tip. Sawa, hii ni kitu nimelearn and niliwaambianga na kuanga peke yangu. If I had someone, ningekuwa na shoot video nikirekodiwa nikiwaonyesha like what I want to say ama what I want to explain. Now, kuna watu wenye mnapasuka mwili mkiwa Arabuni, mtu unapasuka mwili inafanana vibaya, unapasuka mikono, unapasuka miguu, like unafanana vibaya za uko na mafuta, uko na sabuni, uko sawa tu, like si eti unaoga vizuri sana, mtu akikuangalia atadhani uoga, lakini unaoga, ila tu mikono yako, miguu yako zimekauka, huku ngozi inakaa zebra. You remember tukiwa wadogo venye tulikuwa tunafanana miguu juu ya kuotanga moto? Sasa hivyo unafanana zebra and unaoga daily, mafuta unajipaka mingi, but the skin is not changing. And you know some of us huku hatuwezi pata mambo na skin routine, sijui whatever. So niko hapa kuwapea tip yenye mi nafanya na imenisaidia so far. You see the way my skin is, sawa? If it sitaweka any, I want to see you see the me, okay, with no filters. Now hii ni Vaseline. Hii Vaseline naitumianga kitchen, nanunuanga kubwa, si aka ni kale kadogo. So kuna kubwa ya hizi na kwa mbili kama offer, kuna kubwa na kuna ka medium. Unanunua kubwa imeshikanishwa na kadogo kama offer. So aka ka offer naekanga kitchen. Okay, ni herbal na hiyo na ya aloe vera. So hii Vaseline nakuja nayo kitchen, na nikifungua ndani haifanani Vaseline ya kawaida venye Vaseline hufanana because nimemix venye nitawaelezea. So hii Vaseline ikiwa mpya imefunikwa hivi, naekanga kwa maji moto, ina melt, inakuwa kama salad hivyo, inakuwa yani maji maji. Ikikuwa maji maji, nachukua lemon juice. Unaona lemon, una squeeze lemon unaweka ndani.
Mafuta imefungwa hivi moto na melt kwa maji maji. Ikisha melt unaifungua ikiwa maji, unaweka lemon juice. Sawa, si mingi, like a lemon unaweka hapa juice yote, na umeichunga isipule tu vitu ama tu mbegu unaweka hapa. Again kwa mint, mnajua mint, nitaweka hapa kwa hii ndo mint. Unachukua mint, unachukua tawi ndogo, unaweza chukua na mint yenye imekauka ama yenye matawi na blend. Blend mint, mix again with a lemon juice na unaichunga sawa, unachunga mint maji yake bado unaweka kwa hii Vaseline yenye utakuwa unatumia.
Sawa, ukisha sip hivyo, ukiweka ukimix hapa, unaacha hiyo Vaseline yako tena itakauka bado irudi tu Vaseline. But saa hii ikikauka tena, iki cool down, ikishapoa inarudi back to Vaseline ile ya kuchukua kama kawaida, itarudi kama umeongeza lemon na mint. Sawa, itakuwa na hizo tuharufu tuwili and itakuwa poa kusaidia. So hiyo lemon, hiyo Vaseline nimeweka lemon na mint, time yenye umemaliza kufanya kazi zako kama kuosha nyumba, make sure umeosha mikono yako na sabuni kwa sink and paka Vaseline yako. See the result. I wish ningekuwa na mtu wa kurecord. You see? See the result. Make sure hiyo mikono yako umepaka ile mixture. You see? Mikono yangu ina ever soft. Okay? Again, miguu yako juu bado wakati unaosha nyumba, wakati unafanya your house chores, lazima miguu yako itashikashikwa na ile maji ya sabuni, sabuni, sabuni. Make sure miguu zako umekuwa ukipaka ile Vaseline. Hii Vaseline naiweka kitchen cause anytime naosha vyombo pale, naosha mikono nakauka, narudi chini najipaka mikono. Anytime nimeenda nikaosha bathroom, miguu iko hivi, naoshea miguu kwa bathroom, nakuja tena napaka hii Vaseline yangu. Miguu yangu iko soft, mikono yangu iko soft. Sometimes natumia kwa uso, but next video nitawafanyia venye natengenezanga homemade raba ya uso. Sana napakanga the same same Vaseline na kuna raba natengenezanga ambayo nitawafanyia kwa the next video. So if mwili yako imekauka kauka, uko hapo mikono inafanana venye inataka, you see? If miguu zako zinafanana venye zinataka, ngozi yako ya miguu huku kwa miguu unafanana zebra zebra, kitabu ya mathematics, do it tip and thank me later. Hiyo miguu itanyoka in a way that hauta believe kama ni wewe. Mikono, mikono. If I had someone to record me ningewaonyesha. Mimi miguu yangu nimevalia masocks. Hivyo ndo nafanyanga and sina regrets because tangu nianze kufanya hiyo tip Ambayo nilitoa kwa Google. Tangu nianze kuifanya skin yangu imeimprove sana kwa mikono na kwa miguu. So if you are watching me, mkono wako inafanana hivi hivi juu ya kushikashika masabuni mingi mingi, mkono ni ngumu, hata ukisalimia mtu unaweza aibika. Mix Vaseline yako na mint na lemon juice. Okay, bye and thank you so much for watching. Yeah, kindly jaribu guys, this is the best. Haijalishi ni Vaseline gani, whether ni hii Vaseline ni ile ingine ya dermatologist, haijalishi ni gani, bora ni Vaseline, sawa? Ujaribu tu hivyo tu, yani within 2 weeks, 1 month utakuwa umeona ma result, utakuwa umeona tu result penye umeanza kumeremeta, miguu zimeanza kunyooka hivi, hautaamini, mikono hautaamini, hautarudi kukuwa affected na hizi sabuni zenye unatumia, ma detergent unatumia kuosha nyumba, kuosha bathroom na kuosha vyombo. Okay, thank you so much for watching. Kindly kawe ni mgeni, subscribe. Bye.